Tu kama ulivyoagiza, hii nyumba tunaamini kwamba itaisha muda wowote, kwa sababu ni kweli kwamba bado wako ndani ya muda. Lakini jambo lingine, kuna masuala ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uliagiza, ikiwepo lile swala la maji. Lile swala la maji mpaka sasa hivi bado halijakaa vizuri. Kwa hiyo nikuombe na wawekezaji wetu wako hapa, unaweza tu ukawaomba, kwa sababu unajua hii ni kama asante kwa jamii. Kwa hiyo tunaweza tukawaomba kwamba lile swala la maji kwa upande wa kule juu lishughulikiwe, lakini kwa hapa chini mahali ambapo maji yanatokea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya maji basi yasambazwe kwa wananchi, angalau tupate hata nani bomba moja ambao wananchi wanaweza wakalitumia, sababu wananchi wanaotokea kwenye mazingira haya mpaka kufikia mahali chemchemi ilipo ukweli ni mbali, na wale wanaotokea kwenye vijiji vitongoji viwili vya kule juu kwa maana ya Alahaike na Kiserian bado umbali bado ni mrefu. Kwa kwenye ile miundombinu ya bomba ambalo walitoa nje ya kampuni linawasaidia kidogo, kwa sababu ile baada ya ile bomba kuwekwa ilisha, kwa maana msimamizi wa kampuni anaweza akafahamu kwamba wamekuja kuongeza baadhi ya maeneo mashamba ya watu, kwa yale maeneo yameendelea kuzungukwa. Kwa hiyo watafute namna nzuri sasa ambayo tunaweza tukafanikiwa kupata haya maji kwa wale wananchi wa kule juu, lakini pia na hawa wa chini mahali maji yanatokea, kwa sababu haya maji yanachimba kwenye hii ardhi. Kwa hiyo kama itakupendeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaweza tukasaidiana na hawa mabwana tu watusaidie angalau maji ya wananchi wa huku chini wapate, kwa sababu hata shule yetu unavyoiona haina maji hapo ilipo. Lakini pia na hawa wananchi wanatoka hapa wanaelekea mpaka juu mahali chemchemi ilipo, sio kama ameshawahi kupita. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunao. Kwa hiyo kama utatusaidia kwenye ile eneo la maji, ukweli ni kwamba tutakushukuru. Lakini sio hivyo tu, juzi tuliwapata watu wa shirika moja wanaitwa Convoy of Hope, walitokea halmashauri, Mheshimiwa Mkurugenzi na mkuu wa wilaya, mtakuwa mnalifahamu hilo kwa sababu timu yako kutoka wilayani tuliipata. Kwa hiyo walifika, tulishirikiana nao na yale maagizo ambayo walituagiza tuyafanye tumeyafanya. Mpaka sasa hivi tuko asilimia kama 75, kwa sababu hata jana walikuja kukagua na kwamba wameridhika. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri, lakini changamoto bado ni maji kwa kule shule ya msingi iliyo kule juu Kiserian. Kwa hiyo walione hilo, naomba hilo lichukuliwe kwa uzito, ili angalau kama utakuwa na nafasi ya kusema mawili matatu kwa wawekezaji wetu, kwa sababu tuko vizuri. Kama utakuwa na nafasi hiyo, basi unaweza tu kawaambia ili tuboreshe kwa pande zote mbili.
Watu wadau kama hawa ambao unaona sasa na wenyewe wanaingia kwenye kusapoti, wanatoa CSR. CSR ipo kwa mujibu wa sheria za wawekezaji. Ni jambo ambalo haliepukiki kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza ukasema kwamba CSR sio hisani, kwa sababu wao wanafanya biashara, wanachokipata kile kidogo wanatakiwa kushare na jamii, ndio taratibu za kuwekeza. Sasa wengine hawafanyi, kuna wao wenzetu wanafanya, kwa hiyo tunawashukuru. Na ndio kitu ambacho pia nilikuwa nimejaribu kuelekeza hata siku zile pia, nikamwambia Mheshimiwa DC, kwa kuwa wawekezaji ni wengi, tukipata hata watano sita ambao kila wakati wanarudisha kwa jamii kama hivi wakina Godi, maana yake kelele nyingi zitakuwa zimepungua, kwa sababu mzigo mkubwa kwa serikali utakuwa umefanyaje, umeondoka. Kwa hiyo kwenye hili nakataa kusema mengi sana, kwa kuwa tarehe 15 nakuja kwa ajili ya kumaliza pale tarehe 15 nakuja. Hebu naomba mmalize hii shida, mje hapa, na mwenyekiti yuko hapa, muende naye muangalie kule kwenye tatizo ni nini, kwa kuwa wakina Godi pia wapo kwenye kipande cha kwao, na wao waangalie namna ya kukisogeza. Kwenye kipande cha kwetu watu wa maji wapo, waangalie namna ya kukisogeza. Tarehe 15 nikija kule nakuja pia na hapa Musa, tarehe 15 tunakuja na hapa Papa kwa ajili ya kuja kuangalia maji.
Sawa. Sawa.
Yaani hapa tunakuja kwa ajili ya kuangalia maji tu, sio kitu kitakachonileta hapa tarehe 15. Tarehe 15 mwezi unaokuja tunakuja kwa ajili ya kuzindua huduma kituo cha afya Mererani. Kituo cha afya cha Tanzanite kile ambacho tumejenga juu kule kwa ajili ya kupunguza watu wengi, msongamano mkubwa ambao uko hapa chini Mererani. Kile cha Tanzanite kule juu kimeshamalizika. Sio kama mmeshapita pita kule, mnaona majengo mazuri mazuri. Kwa hiyo tunamalizia pale vitu vidogo vidogo mpaka mwisho wa mwezi tutakuwa tumemaliza. Tarehe 15 tunataka watu wawe tayari pale wanapata huduma. Na mimi nijiridhishe, nataka nije kabisa mwenyewe nione kweli mtawakuta pale watoto wakiwa wanapata huduma ya kliniki. Nataka nije niangalie Wake zenu nitawakuta pale wakiwa wanapimwa pimwa matumbo pale. Sijasema muende kutia mimba leo, maana tarehe 15 itakuwa haijakuwa tarehe 15 kwenda kliniki. Wale ambao tayari tutawakuta pale wanapimwa pimwa kidogo, tutawakuta akina baba pale mliojikwaa ukaumia vibega kidogo na wenye kujisikia homa, tutawakuta pale mnapimwa. Nataka nije nijiridhishe, sawa jamani? Na Mungu awabariki sana. Lakini kabla sijawaacha, na mimi naomba niseme ya kwangu kama mawili tu hivi.